Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tuchukue fursa hii tu washukuru sana viongozi wetu, hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa za kuendeleza miradi iliyoachwa au miradi ambayo imeishia. Manake miradi hii kupitia kauli mbiu yake kwamba kazi iendelee, na ndio maana sisi tukasema tupite tukague miradi ambayo ilikuwepo imeshaanzwa, ili lengo na madhumuni tuiendeleze miradi hii. Tufike wakati miradi hii itumike, kwa sababu miradi hii imetumia fedha nyingi na ni fedha ya serikali. Kwa mfano mradi kama huu unakwenda kutumia karibu bilioni 20 point something, manake ni pesa nyingi na ni pesa ya serikali. Hakuna hapa fedha iliyotoka nje kusema kwamba labda tumepata msaada au vipi, ni fedha yetu wenyewe ya ndani. Kwa hiyo ni kwamba lazima fedha hizi tuzitunze, tuziendeleze. Lazima tushukuru na tupongeze sana juhudi za serikali hasa zilizosimamiwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi tunaunga mkono hiyo kauli mbiu ya kazi iendelee. Au nimeridhika na maendeleo ya ujenzi huu, na hali hii tumekuja hapa tumekuta ujenzi huu unaendelea pamoja na changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza zikiwemo changamoto za upatikanaji wa vifaa hasa vya ujenzi, kwa mfano kama saruji na nondo hapo nyuma kwa sababu ya changamoto mbili tatu, lakini tunashukuru kwamba ujenzi huu unaendelea na tunaamini kwamba ujenzi huu utamalizika hivi karibuni kama ambavyo wenyewe wametuahidi hapa mwanzoni wa mwezi wa 10, 11 au mwishoni, tutegemee jengo hili kuwa tayari sasa linaenda kutumika katika hatua za awali. Inawezekana ikawa halijakamilika lote kila kitu, lakini tumesema kwamba kuna hatua fulani ikifika sisi tunaenda kulitumia jengo hili. Kwa kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya maelekezo tumeelekeza. Kwanza ni ufuatiliaji wa fedha, fedha zifuatiliwe kwa haraka huko ziliko, manake hazina. Ili lengo na madhumuni kwamba the way ambavyo fedha zinapatikana ndivyo ambavyo the way jengo hili lina develop. Lakini chengine kikubwa ni kwamba wafanyakazi sasa wafanye kazi hii usiku na mchana, kwa sababu jengo hili kwa mujibu wa mkataba tuliokubaliana mwanzo, jengo hili lilikuwa ni miezi 18, lakini sasa ujenzi huu umekuwa umeprolong kidogo. Kwa kikubwa ni kwamba tunaagiza na tunasisitiza kwamba wafanyakazi wanaofanya kazi hapa na wanaosimamia jengo hili sasa wafanye kazi muda wote, ili lengo na madhumuni jengo hili lianze kutumika kama lilivyokusudiwa.
Mradi huu kwa sasa umefikia 40% kwa ujumla, upande wa structure ni 60%. Kazi ambazo zimefanyika: kusafisha eneo la mradi, kujenga majengo ya ofisi, kuchimba msingi, kumwaga zege na kusuka nondo. Kusuka nondo, kufunga formwork na kumwaga zege ya nguzo, slabu ya kwanza mpaka slabu ya tano. Kujenga tofali basement, ghorofa ya chini, ya kwanza, ya pili na ya tatu, kupiga plaster basement na ghorofa ya kwanza ndani ya jengo, kuweka mifumo mbalimbali ndani ya jengo, kuweka grill za madirisha na frame za milango basement.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.